Mwanadamu yule ambaye atakayekuwa ametumia akili yake akayabana matamanio, huyo atakuwa na daraja kubwa kuliko malaika. Na mwanadamu ambaye atakayekuwa kafungulia matamanio yake akaacha kutumia akili yake, huyo atakuwa dhalili kuliko mnyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika kal an'am bal hum adhal, kama hawa ni kama wanyama tena dhidi ya wanyama. Sasa mimi na wewe natakiwa tufanye jitihada ya kubana matamanio yetu, kutumia akili yetu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nyinyi madrasa mpo mahala ambapo panapatikana chakula cha akili. Na hifadhi Qur'ani, chakula cha akili. Nasoma elimu ya dini, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, chakula cha akili. Akili chakula chake ni maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Matamanio chakula chake kinatoka kwa shetani. Chochote cha kishetani shetani kikikaribisha, matamanio yanazidi kupata nguvu, yanakupeleka katika maasi. Lakini ukizuia mambo ya kishetani shetani, matamanio yanakuwa dhaifu. Ndio maana wacha Mungu walikuwa wakishaona kwamba ili jambo nafsi yangu inapenda, basi anakandamiza, hafanyi ile jambo, nafsi inashika adabu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, al-kais liman dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, mwenye akili ni yule ambaye ana control nafsi yake alafu akafanya matendo yatakayomsaidia baada ya kifo. Wal ajiz, jinga, wal ajiz, pumbavu, wal ajiz, halina akili. Man atba nafsa hawau watamanna ala lail amani, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwamba huyu mjinga mpumbavu asiyekuwa na akili anatii nafsi yake alafu anategemea atapata amani kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. We hapa ukitii nafsi yako hapo ukafanya fanya vurugu alafu utapata amani kwa mwalimu? Mwalimu wa darasa atakuachia, atakuchapa? Na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ni shadidul iqab, kali. Fanya fanya yeye matamanio ya nafsi alafu unategemea ukenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala utapata amani? Hakuna. Sio mjomba wetu yule, atakupiga, yeye atakukuta na adhabu, tia katika moto. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi. Kwa hiyo sasa tutafanyaje ili sisi tutengeneze akili yetu? Tutasoma vizuri. Sawa? Mwenye kusoma Qur'ani afanye jitihada Qur'ani yake iwe nzuri, lakini vile vile ajue maana yake. Mwenye kusoma hadithi za Mtume sasa ambaye anasoma vitabu asome vizuri, ajue nini anasoma, akili inapata chakula, alafu inakuwa sasa iko vizuri, itakuongoza katika njia iliyokuwa sahihi.